Ili kukuletea matukio ya maadhimisho hayo. Na kampuni ya maua ya SIAN ni kampuni ya hivi punde zaidi kukumbatia nishati ya miale ya jua katika kuendesha shughuli zake. Kama anavyoarifu Dalmas Sakali, usimamizi wa kampuni hiyo yenye matawi yake katika maeneo ya Kitengela, Nakuru na mawili Eldoret umesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kukabili mabadiliko ya hali ya anga.
Just to prove how much we take sustainability seriously, we made a conscious decision to even employ somebody whose work is specifically sustainability, certifications, standards.
Tunatembelea tawi la kampuni ya SIAN lililoko Njoro, Nakuru. Maua ya kuvutia ni taswira inayotukaribisha hapa. Mamia ya wafanyakazi wakiwa katika shughuli za kupakia maua ambayo huuzwa nje ya nchi. Upande wa nyuma kuna vigae hivi vya kunasa miale ya jua. Hizi ndizo chimbuko la nishati inayotumiwa sasa katika kampuni hii ya SIAN. Kampuni hii sasa imeanza mchakato wa kupunguza matumizi yake ya hadi shilingi milioni 10 kwa mwezi ya nguvu za umeme wa kawaida na imewekeza katika mradi huu wa mamilioni ya pesa.
The last almost 5 years tumekuwa tuki-investigate how can we reduce our carbon footprint as a farm, how can we be carbon neutral. Na tukaanzia from there, tukaanza ku-investigate what are the ways. So solar ni one of the items tumeanzia, but then pia tunafanya mambo kama sea freight as well. So hiyo ina reduce carbon footprint ya ku-transport maua ziende Europe or the rest of the world. So solar inasaidia kwa sababu hiyo journey ya maua, customers wetu hawataki tu kununua maua tu kwa duka na hawajui ilipotokea.
Ni mradi ambao umegharimu mamilioni ya hela na waasisi wake wanaamini kwamba utasaidia pakubwa katika kupunguza kiasi cha kaboni katika hali ya anga na hivyo kukabili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mradi huu kutokana na ughali wake una manufaa yepi ya kimapato kwa wale ambao wanautumia katika shughuli zao za kila siku? Mradi huu wa sola ni sehemu ya juhudi endelevu zinazokumbatiwa na kampuni hii kukuza kawi safi na kupunguza utoaji wa gesi ya kaboni ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Yale yale ya heri kinga kuliko tiba. Ni mradi ambao ni ghali, umegharimu kampuni hii takriban shilingi milioni 184, japo utasaidia pakubwa kupunguza gharama za nguvu za umeme. Zaidi ya asilimia 40 ya shughuli za kampuni hii sasa zikiendeshwa na nishati hii ya jua.
We've done 1.3 megawatts of grid. I think Gibson did not know, GIZ did not do another, did not mention something else for our boreholes, which is around 280, making a total of 1.5 megawatts. So we are also pumping our water heavily using solar, and the investment was heavy.
Charles Mulemba, meneja katika kampuni hii, anasema ukumbatiaji sola umemaanisha kuwa nyingi za shughuli sasa zimehamishiwa mchana kuliko ilivyokuwa awali, huku afisa wa ubora Elizabeth Kimani akisema huu ni mwanzo tu wa safari yenye matunda si haba. Siku njema huonekana asubuhi eti.
We are very committed to excellence and leadership in environmental protection, and we endeavor to adopt production systems that reduce our impact on the environment.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kuzindua rasmi mradi huu, anapongeza hatua hii akitaka sheria zifanyiwe mabadiliko ili kuruhusu wazalishaji wa nishati ya sola kuzalisha kwa wingi na kuchangia hazina ya kitaifa ya nishati kutumika kujaza pengo lililopo la ukosefu wa nguvu za umeme za kutosha.
For many years, and indeed decades, our pursuit of electrical energy solutions has followed a single track of on-grid power until recently, when off-grid power became a focal policy pursuit of the administration. The impact of that policy shift is that access to small-scale and off-grid electricity is increasingly becoming available to Kenyans in marketplaces, universities, and businesses and business premises.
Nunua solars kwa wafanyakazi, na kuna wale ambao wameinstall nyumbani, kuna wale wengine wamepeleka zao reserve kule mama yuko, kwa sababu stima ni bei kali na haziko kila mahali.
Sakali Dalmas, KTN News.